Fadlu anaondoka na benchi lote la ufundi, anabakia Suleimani Matola pekee. Ni maneno ya Official Zungu ambaye ameweza kutoa tahadhari na kile ambacho anakiona kwa kocha Fadlu baada ya fukuto ambalo linaendelea kunako kocha Fadlu Davids pamoja na klabu ya Simba Sport Club. Kwa mjibu wa Official Zungu, anadai kwamba kingine ni kuwa sio Fadlu tu anayeondoka Simba. Kwenye benchi la ufundi la Simba waliotambulishwa msimu huu kwenye Simba Day wanaondoka karibia wote, anayebaki ni Suleiman Matola pekee ambaye ni kocha msaidizi. Na akamalizia kwa kudai kwamba good afternoon Simba nguvu moja. Ameweza kutoa maneno haya baada ya tetesi za kudai kwamba kocha Fadlu Davids hana maelewano vizuri na baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba, ambapo inaelezwa kwamba kuna baadhi ya viongozi wamemfanyia hujuma, ambapo inaelezwa kuwa aliyekuwa mwenyekiti wa bodi wa zamani wa Simba Sport Club na mwenyekiti wa sasa wa bodi ya Simba Sport Club hawana maelewano mpaka wakafikia hatua wamepigana bloko kwenye mitandao mpaka kwenye simu, hivyo kupelekea wasiwe na mawasiliano, huku wakiwa wamewagawa wachezaji, yani wachezaji waliosajiliwa na mwenyekiti wa zamani hawanamsikiliza mwenyekiti wa zamani, na hao waliosajiliwa wa sasa wanamsikiliza mwenyekiti wa sasa, hivyo na kufanya Fadlu Davids awe katika wakati mgumu na kufanya wachezaji wawe na viburi kwa kocha, huku kocha akiwa na maumivu makubwa kwenye moyo wake na kueleza kwamba kocha huyo amepanga kuweza kushukia Afrika Kusini, na kwa kuwa ameshapewa ofa nono na klabu ya Raja Casablanca kutokea Morocco, hivyo kuna uwezekano asirudi tena kuna ardhi ya Tanzania na kuweza kunyosha moja kwa moja mpaka Morocco kwa ajili ya kuendelea kuitumikia klabu ya Raja Casablanca ambayo yenyewe nayo pia imemtimua kocha huyo, huku chanzo kingine kikieleza kwamba kilichomponza kocha Fadlu ni ule ukaribu na tajiri Mo Dewji, ambapo wale waliokuwa wanafanya upigaji kwenye wakati za usajili basi wamemweka pabaya zaidi, kwa kuwa wameona wanashindwa namna ya kupiga hizo hela, na badala yake wameona tajiri anaingilia mwenyewe wakiwa wawili pamoja na kocha, na kumfanya kocha huyo asiwe na amani na kuwa mwenye kuhujumiwa kunako ndani ya Simba Sport Club.